Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Leo ni Julai 18, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok ni @jrmtitatv, Facebook na Threads ni JRMtitatv. Nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ya bweni ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao, lakini pia tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, msitu wa vifaa vya magari, accessories bomba kabisa za magari ambao unapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Kwenye meza ya magazeti tunaangalia vichwa vya habari ambavyo vimeangaza magazeti hapa nyumbani, front page, lakini pia back page ya magazeti ambayo si ya kimichezo. Na leo tuko na magazeti kadhaa hapa ya michezo. Tuko na gazeti Mwanasport, tuko na gazeti Sport Extra Jumanne ya leo, tuko na gazeti Habari Leo, gazeti Uhuru, gazeti wa Machinga Sport nalo linaangaza vichwa vya habari kadhaa vya michezo siku ya leo kwenye meza ya magazeti ya J&R Mtita TV. Bila kusahau tuko na gazeti Nipashe siku hii ya leo. Habari kamili utazipata kwenye magazeti haya, mimi nitakupitishia tu vichwa vya habari moja kwa moja bila kupoteza muda. Tuanze na gazeti Mwanasport leo Julai 18, 2023, kata kiu ya michezo na burudani. Mwanaspoti linasema zinashuka 4 kufunga hesabu, zinashuka 4 kufunga hesabu kwa upande wa Young Africans. Kichwa cha habari kikubwa ambacho kinapatikana kule juu kabisa kikisema kwamba thank you tano, thank you tano, yani idadi ya wachezaji ambao wameachwa mpaka sasa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni wachezaji watano. Kwa upande wa Simba kinasema kwamba sasa ni kipa Mkameruni, sasa ni kipa Mkameruni, mastaa wanne waongezeka kambini Uturuki, mastaa wanne waongezeka kambini Uturuki. Tumeona video ya Kramo jana akitambulishwa kwa wachezaji wenzake. Sasa mastaa bado wanaendelea kutiririka kule kambini Uturuki. Lakini pia ishu ya Chama inasema kwamba hapa Chama Robertinho hakuna matata, Chama Robertinho hakuna matata. Tukiona jana taarifa zikisema kwamba Chama tayari amemalizana na wekundu wa Msimbazi na sasa muda wowote kwenda Uturuki kuungana na kambi ya pre-season. Habari nyingine hapa ni za kimataifa zikisema kwamba Wenger aipa ubingwa Arsenal, Wenger aipa ubingwa Arsenal. Lakini pia ikisema siku za surprise Yanga, habari ya kitaifa hiyo ikisema siku za surprise Yanga Sports Club, Azam mdomoni mwa vigogo kafu, Azam mdomoni mwa vigogo kafu. Ratiba ya mechi ya kirafiki Jumamosi, leo Jumanne ni Tottenham na West Ham. Tottenham na West Ham itakuwa majira ya saa 8 za mchana saa za Afrika ya Mashariki. Gazeti Mwanaspoti leo vichwa vya habari vichache vikiwa vinasema hivyo. Kunako gazeti Sport Extra kutoka Global Publishers Jumanne leo Julai 18, 2023 linasema kwamba Simba yamalizana na Chama, Simba yamalizana na Chama, kikao chafanyika da kuungana na timu Uturuki Ijumaa hii. Kikao chafanyika da kuungana na timu Uturuki Ijumaa hii. Ishu ya Msuva Yanga iko hivi, ishu ya Msuva Yanga iko hivi. Lakini pia kuhusiana na Da Young Africans inasema kwamba watatu wa mrithi Mayele Yanga, watatu wa mrithi Mayele Yanga. Gamondi ashtukia mtego wa Simba, Gamondi ashtukia mtego wa Simba. Aliita benchi la ufundi wafanye kikao kizito, aliita benchi la ufundi wafanye kikao kizito. Kikao gani? Kwa gazeti Sport Extra lina habari kamili kiundani zaidi. Bosi Simba Luis anakuja, bosi Simba Luis anakuja. Hilo ni gazeti Sport Extra siku ya leo Jumanne ya tarehe 18 Julai 2023 linamalizana hivyo na meza ya magazeti ya J&R Mtita TV. Habari kamili kamata nakala ya Sport Extra. Lakini kwa upande wa gazeti Habari Leo, leo linasemaje? Habari Leo linasema kwamba Yanga yampata mrithi wa Mayele, Yanga yampata mrithi wa Mayele. Hiyo ni habari ambayo inapatikana peji ya nyuma ya gazeti Habari Leo. Habari kamili, kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku ya leo ili uweze kujipatia habari kamili kiundani zaidi. Chama atakiwa kambini Uturuki, habari ambayo inapatikana pembeni kule, kichwa cha habari kidogo sana kikisema hivyo. BMT yatumia bilioni 4.2 kwa timu za taifa. BMT yatumia bilioni 4.2 kwa timu za taifa. Gazeti Habari Leo, vichwa vya habari vichache sana Jumanne ya Julai 18, 2023, tunamalizana nalo hivyo. Gazeti Uhuru leo kwenye meza ya magazeti linasema kwamba Yanga Sports Club ya mwinda mrithi wa Mayele. Yanga Sports Club ya mwinda mrithi wa Mayele. Taarifa kuhusu Fiston Kalala Mayele za tetesi zikisema kwamba tayari Mayele ameshamalizana na Young Africans. Pyramids ya kule Misri ndio ambayo inaenda kumuinda, inaenda kumchukua Fiston Kalala Mayele, kinara wa mabao kwenye NBC Premier League, mabao 17 akifungana na Saido wa Simba Sports Club, lakini pia akifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika kuwa mfungaji bora. Sasa Fiston Kalala Mayele yawezekana ikitimia hii akaenda kutumikia Pyramids ya kule Egypt au Misri. De Gea anukia Saudi Arabia. De Gea anukia Saudi Arabia, kipa wa Manchester United, tukiona pia dili la Onana likiwa tayari limetimia Manchester United. Na gazeti Uhuru leo juu kule likisema kwamba Onana kisomeka United. Onana kisomeka United, ukurasa wa 22 una habari kamili kiundani zaidi. Samatta atua PAOK ya Ugiriki. Samatta atua PAOK ya Ugiriki, tukiona dili la Mbwana Samatta likiwa tayari limetiki akiendelea kusalia kule Ulaya na kwenda Ugiriki time hii akitokea pale kwenye klabu ya Genk. Sasa moto utawaka kombe la dunia wanawake 2023. Moto utawaka kombe la dunia wanawake 2023. Gazeti Uhuru linasema hivyo siku hii ya leo. Moja kwa moja gazeti wa Machinga Sport leo linasemaje? Gazeti wa Machinga Sport Julai 18, 2023 Jumanne leo linasema kwamba Singida Fountain Gate wa muinda Bangala Morrison. Singida Fountain Gate wa muinda Bangala Morrison. Huyo ni Yannick Bangala, kiungo mkabaji wa Young Africans akiwa na windwa kule Singida Big Stars au Singida Fountain Gate FC kama vile ambavyo klabu yao sasa hivi inaitwa baada ya kubadilishwa jina. Samatta ahamia PAOK ya Ugiriki, habari ambayo pia inachukua nafasi kwenye magazeti ya nyumbani hapa. Mbwana Samatta ambayo anayewakilisha vizuri sana Tanzania kimataifa. Kocha Yanga apigia saluti usajili wa Ngoma Simba. Kocha Yanga apigia saluti usajili wa Ngoma Simba. Simba Yanga wakaa meza moja kumjadili Chama. Simba Yanga wakaa meza moja kumjadili Chama. Gazeti hilo wa Machinga Sport leo namalizana nalo hivyo. Gazeti la mwisho siku ya leo ni gazeti Nipashe likiwa lina vichwa vya habari kadhaa likisema kwamba sababu Chama kusalimu amri Simba, sababu Chama kusalimu amri Simba, bilioni 2.4 zatajwa kumtoa jasho Miquissone, naye apishana na Sako, naye apishana na Sako baada ya habari ambayo inaendelea hapo kwenye gazeti Nipashe. Habari kamili kamata gazeti Nipashe kurasa nyuma ili uweze kujipatia habari kiundani zaidi. Mayele avuta wa nne Yanga, Mayele avuta wa nne Yanga. Bado tetesi za kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele ndio kitu ambacho kinaendelea kuongelewa zaidi kwenye vyombo vya habari, lakini pia magazeti hapa nyumbani leo Julai 18, 2023. Ten Hag amvua Maguire unahodha United. Ten Hag amvua Maguire unahodha United, habari ya kimataifa hiyo bwana. Sasa magazeti ambayo nimekupitisha leo ni magazeti takribani kama sita hivi, tukianza na gazeti Mwanaspoti, gazeti Sport Extra, gazeti Habari Leo, gazeti Uhuru, gazeti wa Machinga Sport na gazeti Nipashe. Habari kamili kwenye magazeti haya, kamata nakala ili uweze kujipatia undani wa habari hizo za michezo ambazo nimekupitishia vichwa vya magazeti kutoka magazeti hapa nyumbani. Lakini fahamu, meza ya magazeti tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary Schools, shule ya vulana ya bweni ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, iliyotangaza nafasi sasa hivi za kuhamia kidato cha kwanza, lakini pia nafasi za kujiunga kidato cha kwanza kwa mwakani 2024. Tayari usaili umeanza na nafasi za kuhamia vidato vingine kuanzia form 2, form 3, form 4 pia zimeanza.
Sasa hivi Sullivan Provost Schools kuna maadili mema kabisa ambayo mwanao atayapata endapo atajiunga na shule hiyo. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake ya sekondari. Sullivan Provost Schools kwenye Instagram wanapatikana kama @SullivanProvostSchools, lakini kupitia website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Wanatupa udhamini mkubwa sana asubuhi ya leo. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.